Kwanza tunasema imani huzaa imani. Ukiaminiwa nawe jiamini. Kwa hiyo ninaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini, na mimi pia nahifadhi imani hiyo, kwanza kwa kuchapa kazi, lakini pia kwa kutobweteka na kuhisi kwamba mimi nimeshafika katika kazi hii, la hasha. Lakini tatu, kuwaheshimu wananchi, kwa sababu mamlaka zote hizi ambazo rais anazo na kuzigawa vipande vipande kwetu sisi zinatokana na wananchi. Kwa hivyo ili tufanye kazi vizuri na wananchi na vile vile kuhakikisha kwamba rais wetu anaridhika na kazi zetu, ni lazima tuwapende wananchi, tuwasikilize wananchi wakati wote. Lakini kikubwa mno ni kuendelea kuheshimu mamlaka ya rais ambayo imetufanya sisi kuwa hapa.
Ukiacha hilo, kwenye eneo la michezo nikutoe kidogo. Una Pamba FC hapa. Tukupongeze kwa kuirejesha ligi kuu, maana mchango wako ni mkubwa sana kwa mkoa. Mikakati ikoje kwamba Pamba isirejee ilikotoka?
Kwanza ni imani yangu kwamba timu ya Pamba haiwezi kurejea ilikotoka, na Waswahili wanasema mwanzo ni mgumu. Timu imeondoka Premier League kwa miaka 23 iliyopita na sasa imerejea tena. Kwa hiyo cha kwanza, mkakati wetu wa kwanza ni kuhakikisha timu hii ambayo ndo malengo yetu makuu inabaki ligi kuu. Sasa itabakije ligi kuu? Tunayo mikakati mizuri kabisa. Tumeanza, hatujaanza vizuri, lakini hatujaanza vibaya, kwa sababu tumecheza mechi mbili, tumetoa sare mbili. Lakini ukiangalia timu tulizocheza nazo, Tanzania Prison ina zaidi ya miaka 8 katika ligi. Ukiangalia Dodoma Jiji ni timu yenye zaidi ya miaka 4 5 katika ligi, lakini pia ni timu bora kabisa. Kwa hiyo ukiona hauja concede magoli, tumetoa sare, maana yake kwanza tunao uwezo wa kujilinda. Timu yote ambayo inataka kubaki kwenye ligi kuu, timu mpya kwanza iweze kujilinda, hata kama haiwezi kupata magoli, lakini kwanza ujilinde. Ukishaimarika hapo, ukijilinda peke yake una alama 30, ukitoa sare michezo yote 30. Kwa hiyo utakuwa na pointi 30 ambazo zinaweza kukubakisha ligi kuu. Lakini jambo kubwa ninachosema ni kwamba timu yetu ina miezi 3 toka iundwe, inaendelea kuimarika siku hadi siku. Mchezo waliocheza na Prison na mchezo waliocheza na Dodoma Jiji tofauti ni kubwa sana. Unaona pia attacking yetu ni nzuri kwa sasa. Nina matumaini kwamba timu itabakia, lakini tunaendelea kufanya assessment ili tuone itakapofika dirisha dogo, kwanza tufike tukiwa na pointi zinazoweza kutuwezesha kusustain kwenye ligi. Hilo ndio la kwanza. Kwa kikosi kilichopo sasa, tuhakikishe mpaka dirisha dogo tuna pointi za kutuwezesha kuexist katika ligi, kwamba endapo ligi ingefungwa season hii ya kwanza, sisi tuwe miongoni mwa timu ambazo zimesalia. Halafu dirisha dogo tukae na technical bench, tuangalie madhaifu yetu, tuongeze nguvu ili awamu ya pili ya ligi tuweze kuwa more competitive na kusalia katika ligi. Lakini hivi sasa tunaendelea kujiimarisha. Tumeanza kuona namna ya kujenga hosteli zetu, lakini pia kununua basi dogo zuri kwa ajili ya shughuli zetu. Tuna focus mwaka huu tukisustain, mwakani ndio tununue basi kubwa zaidi. Kwa hiyo yote hayo ni mipango ambayo tunaiweka sasa hivi. Tunawekeza nguvu kwanza timu isalie kwenye ligi, halafu ndiyo mwakani tuanze kufanya uwekezaji mkubwa, kwa sababu tutakuwa tumeshapata uzoefu. Na sasa hivi tunaendelea kuunda uongozi, kwa sababu jiji halina uwezo wa kuendesha timu. Kwa hiyo tunataka kufanya engagement, na tayari ilishatangazwa nafasi ya CEO na nafasi nyingine, ili kuwapa watu experienced waiendeshe timu. Isiendeshwe kisiasa, iendeshwe kwa mujibu wa taaluma za uendeshaji wa mchezo nchini.
Na ni mdau mkubwa wa soka la wanawake. Umefanya makubwa Bagamoyo, historia imeandikwa hivyo kwa wino wa dhahabu. Mwanza timu za wanawake zipo. Mkakati gani wa kuboresha zaidi na kuimarisha soka la wanawake?
Kwanza nikuhakikishie hapa tuna timu inaitwa Alliance Girls. Kama tusingesimama ingeshuka ligi kuu, lakini tulisimamia ile timu ikabakia kwenye ligi. Lakini pia wenzetu wa Ukerewe wameanzisha timu ya wanawake, tunaendelea kuisupport ili na yenyewe iingie kwenye ligi kuu.
Kwa hiyo tumeshajipanga na wamiliki wa hizo club kuhakikisha kwamba mkoa wa Mwanza pia ligi ya wanawake tunaendelea, kwa sababu tumo na tunaendelea ili ziwe timu competitive katika ligi. Tusianze kukimbizana dakika ya mwisho, timu inataka kushuka, timu inataka kushuka. Kwa hivyo tumejipanga vizuri na hivi karibuni tutaanza training pia ya kuangalia vipaji vya watoto wa kike na tutaendesha ligi zetu za wanawake katika mkoa wetu wa Mwanza, kwa sababu mkoa huu ni kitovu cha michezo nchini.